Naam, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za ukweli na uhakika za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunaopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24 ambao unakwenda kuendelea. Mchezo mmoja tu leo unapigwa katika dimba la Majaliwa Stadium kule mkoani Lindi. Mchezo huu unazikutanisha klabu mbili ambazo zinafanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hawa si wengine ni Namungo Football Club, watakuwa ndio wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha wageni wao kutokea kule jiji la Dar es Salaam katika mitaa ya Jangwani. Hawa si wengine ni Young African ambao kwa hivi sasa wanafanya vizuri kwelikweli mara baada ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika kwa hatua ya makundi na timu hii ya Young African kuweza kutinga hatua ya robo fainali pamoja na wapinzani wao Simba Sports Club. Sasa wamerudi tena kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023 na 24 kuweza kupambania au bingwa huyu mtetezi kuendelea kudumisha kile ambacho amekuwa akifanya kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hivi sasa Yanga Sports Club inashika nafasi ya pili katika msimamo ikiwa na jumla ya pointi 43, huku Azam Football Club wakiwa ndio wanashika nafasi ya kwanza baada ya kucheza michezo 20 kunako ligi kuu ya NBC wakiwa na pointi 44 Azam Football Club, huku wakiwa wamemzidi Young African pointi moja tu. Maanake Young African ana pointi 43 katika michezo 16 aliyocheza, lakini wapinzani wao, watani wao wa jadi Simba Sports Club, wao wana pointi 36 katika michezo yao waliocheza michezo 16. Young African leo anakwenda kucheza mchezo wake wa 17 katika dimba la Majaliwa Stadium lililoko pale mkoani Lindi Ruangwa. Na Young African mpaka hivi sasa ina michezo minne ambayo bado haijacheza ili kuwa sawa pamoja na timu ya Azam Football Club ambayo mpaka hivi sasa wao Azam Football Club ndio wanaongoza ligi kwa jumla ya pointi 44 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African kindakindaki na unaamini timu yako leo itakwenda kufanya vizuri katika dimba la Majaliwa Stadium, hebu gonga like katika video yako, lakini pia itakie dua njema klabu yako ya Young African katika eneo hapo la kutoa maoni kuhusiana na timu yako jinsi ambavyo inaweza ikafanya vizuri na kuibuka na alama zote tatu muhimu katika dimba la Majaliwa Stadium pale mkoani Lindi. Lakini pia utatuambia ni unaishabikia mechi hii ukiwa wapi katika nchi ya Tanzania au katika nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Habari kubwa ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na nyota kadhaa wa klabu ya Yanga ambao wanakwenda kukosekana leo katika kikosi cha wananchi, kikosi cha Miguel Gamondi ambaye amekuwa akifanya vizuri kweli kweli kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24. Mchezo utachezwa majira ya saa 12 kunako dimba la Majaliwa Stadium. Dimba hilo ikumbukwe lina taa kali ambalo limefungwa taa, na hivyo mchezo unaweza ukapigwa majira ya kuanzia usiku, na hivyo mchezo utakwenda kuchezwa majira ya saa 12 jioni ya leo. Na nyota hao ambao wanakosekana katika kikosi cha wananchi ni wa jumla ya wachezaji wanne, wachezaji ambao ni muhimu kweli kweli katika kikosi cha wananchi kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje na uwezo wetu kuzitambua. Chanzo kinachoaminika kutoka katika klabu ya Young African kameweza kututhibitishia kwamba wachezaji hawa wanne wanakwenda kukosekana katika kikosi cha wananchi siku hii ya leo. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Anakwenda kukosekana mlinda mlango namba 1 wa kikosi cha wananchi ambaye anafahamika kama Djigui Diarra Skin Protector, golikipa namba 1 wa kikosi hicho hatokuwepo katika mchezo huu wa leo. Hii ni kutokana na sababu ambazo hazijawekwa bayana kutokana na chanzo ambacho kimeripoti katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Lakini mchezaji namba 2 ambaye anakosekana ni Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ni nyota kweli kweli, ambaye anapendwa sasa hivi na wananchi wengi katika klabu yake ya Young African. Mchezaji huyu pia kwa sababu ambazo hazijawekwa bayana anakwenda kuukosa mchezo wa leo dhidi ya Namungo Football Club. Lakini mchezaji mwingine ni Khalid Aucho the Tank, mchezaji huyu ambaye ni kiungo cha timu ya wananchi, naye pia anakwenda kukosekana katika mchezo huu wa leo kwa sababu ambazo Hazijawekwa bayana pia. Lakini mchezaji namba 4 na mchezaji wa mwisho ni Joyce Lomalisa Mutambala, naye anakwenda kukosekana katika kikosi cha wananchi katika mchezo huu wa leo. Hawa wote ni wachezaji ambao wanaanzaga katika kikosi cha kwanza cha wananchi cha Miguel Gamondi, na wote wanakwenda kukosekana katika mchezo huu wa leo. Wewe kama mwananchi au kama shabiki wa Yanga kindakindaki, nini mtazamo wako wa kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kitaanza leo dhidi ya Namungo Football Club mara baada ya nyota wake wanne hawa ambao wanaanzaga katika kikosi cha kwanza kuweza kukosekana katika kikosi hicho mara baada ya kuambiwa ya kwamba wachezaji hawa watakosekana kwa sababu tofauti tofauti ambazo hazijawekwa bayana na chanzo ambacho kimeripoti katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kwa nyota hawa kukosekana katika mchezo huu wa leo wa Young African dhidi ya Namungo Football Club ambao utapigwa katika dimba la Majaliwa Stadium pale mkoani Lindi. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako mara baada ya Young African kuwakosa nyota wake muhimu hawa wanne, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.